Kwanza nishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa mradi huu wa elimu bure kama ulivyosema kwa ajili ya shule ya msingi na shule za sekondari. Matokeo ya mradi huu wa elimu bure kwenye shule zetu za msingi na shule za sekondari ni kupatikana kwa wanafunzi wengi ambao watahitaji elimu ya juu. Kwa hiyo mradi huu umekuja katika wakati ambao ni sahihi kabisa. Kwa sababu wale wanafunzi wanaomaliza kwenye level hii ya shule ya msingi na sekondari sasa watapata nafasi ya kuweza kusoma kwenye vyuo vyetu. Kwa maana ya kwamba tutakuwa na majengo ya kutosha, tutakuwa na walimu ambao wamefundishwa vizuri, lakini kadhalika tutakuwa na mitaala mizuri ambayo itawasaidia wanafunzi wetu. Mradi huu katika vitu ambavyo utavifanya mojawapo ni kuimarisha elimu ujuzi. Kwa wanafunzi wetu wanavyosoma kuanzia chini shule ya msingi hadi sekondari, mara nyingi huwa tunawafundisha mafunzo ambayo hayana sana sehemu kubwa ya ujuzi. Lakini taasisi yetu ya Uhasibu Tanzania kama taasisi ambayo iko chini ya NACTVET ambao wanasimamia elimu ufundi, tuna kiwango kikubwa ambapo huwa tunashughulika pia na mambo ya elimu ujuzi. Ukiacha kufundisha madarasani kama madarasa ya kawaida, siku za Jumamosi tumeweka utaratibu wa kuwasaidia wanafunzi kwenye maeneo yale ambayo wana vipaji waweze kuendelezwa zaidi ili waweze kutumia vipaji vyao vikiunganishwa na masomo ambayo wanayasoma. Kiasi kikubwa kama tunavyofahamu, wengi wanajiajiri siku hizi na baadhi wanaajiriwa na mashirika pamoja na serikali. Lakini tunalo kundi kubwa ambalo tutakuwa hatujalitendea haki kama hatutawasaidia waweze kujiajiri wenyewe. Na ndio msingi mkubwa wa mradi huu unaotusaidia kuwapatia pia wanafunzi wetu elimu ujuzi ambayo itawasaidia kama sehemu ya kujiajiri.
Kwa majina naitwa Oyombe Simba, ni mratibu wa mradi huu wa HEET kutoka Taasisi ya Uhasibu Tanzania, yaani TIA. Kwa leo tupo hapa Dodoma kwa ajili ya mafunzo ya uelewa kwa waratibu wa maeneo tofauti tofauti wanaoenda kusimamia mradi huu wa HEET kutoka Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Mafunzo haya tunategemea yatakuwa ni ya siku 16 kuanzia leo hadi tarehe 12 mwezi wa 4, ambako mafunzo haya yanashirikisha jumla ya washiriki 20 kutoka taasisi yetu ya Uhasibu Tanzania, ambao kwa kiasi kikubwa ndio wanaenda kuratibu au kusimamia utekelezaji wa mradi huu wa HEET. Tunategemea baada ya mafunzo haya tutakuwa na uelewa mkubwa zaidi, kama tunavyofahamu kwamba mradi huu una mambo tofauti tofauti ambayo unatakiwa na Benki ya Dunia kuweza kuendana na matakwa ili kutekeleza huu mradi. Kwa hiyo tunategemea kupata mafunzo kutoka kwa wawezeshaji kutoka Benki ya Dunia ambao kwa kiasi kikubwa watatupitisha katika maeneo tofauti tofauti ya miradi hii ili tuweze kwenda kutekeleza mradi huu kwa ufanisi mkubwa kama ambavyo inatakiwa na mradi huu wa HEET.